Jalada kesi inayomkabili aliyekuwa kocha wa makipa wa Simba lipo polisi. Hii ni Dream Online TV, Sports Lady Rehema Kavishe, niko hapa kukusogezea taarifa hiyo kiundani zaidi, lakini nikukumbusha tu kama hujasubscribe uweze kusubscribe kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo basi bonyeza kengele itakayokuja ili uwe unapata taarifa pale Dream tunapokuwa tunakuwekea taarifa. Jalada la kesi ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin inayomkabili aliyekuwa kocha makipa wa timu ya soka ya Simba Muharami Sultan mwenye umri wa miaka 40 na wenzake limepelekwa polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Wakili wa serikali mwandamizi Grace Mwanga akishirikiana na Frenki Rimoi ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Jumatatu ya Septemba 2, 2024 wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutajwa. Sultani na wenzake watano wanakabiliwa na mashtaka nane yakiwemo ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilogramu 34.89 pamoja na kutakatisha fedha. Mwanga alitoa maelezo hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Aroni Lyamuya wakati shauri hilo lilipoitwa kwa ajili ya kutajwa. Kwa kuwa jalada hili limepelekwa polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi, tunaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa hayo, amedai Grace. Baada ya kueleza hayo, hakimu Lyamuya ameahirisha kesi hadi Septemba 16, 2024 itakapotajwa na washtakiwa wamerudishwa rumande kutokana na mashtaka yanayowakabili kutokuwa na dhamana kisheria. Mbali na Sultani, washtakiwa wengine ni mmiliki wa kituo cha Cambiaso Sports Academy kilichopo Tuangoma, Kambi Zuberi Seif Saidi Matwiko mkazi Magole, Maulidi Mzungu maarufu kama Mbonde mkazi wa Kisemvule ambaye ana undugu na mtuhumiwa Muharami. Wengine ni John John maarufu kama Chipanda mkazi wa Kitunda ambaye kazi yake ilikuwa ni kutafuta vijana wenye vipaji na kuwapeleka Cambiaso Sport Academy pamoja na Sarah Joseph. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka manane ikiwemo la kuongoza genge la uhalifu, shtaka linalowakabiliwa watu wote ambapo inadaiwa tarehe tofauti tofauti kati ya mwaka 2016 na Novemba 4, 2022 maeneo tofauti na ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani waliongoza genge la uhalifu kwa lengo la kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin hydrochloride. Shtaka la pili inadaiwa Oktoba 27, 2022 katika eneo la Kivule wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam. Washtakiwa hao kwa pamoja walikutwa wakisafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilo 27.10. Vilevile Novemba 4, 2023 washtakiwa Zuber Zungu na Mtwiko katika eneo la Kamegele wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani walikutwa wakisafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilo 7.79. Katika shtaka la 4, 5, 6 na 7 ambayo ni ya utakatishaji fedha yanayowakabili washtakiwa Kambi inadaiwa Aprili 15, 2021 katika wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam alinunua magari manne aina ya Tata yenye jina la Safia Group of Companies Limited huku akijua mali hizo zilipatikana kwa kosa la kuongoza genge la uhalifu. Katika shtaka la nane inadaiwa Aprili 2021 mshtakiwa Kambi alinunua gari aina ya Tata yenye jina Safia Group of Companies Limited akijua mali hiyo ilipatikana kwa kosa la kuongoza genge la uhalifu. Hivyo basi, hivyo ndio ilivyokuwa hapo mahakamani. Nikaona sio vibaya mtazamaji wangu wa Dream Online TV ukapata update hii. Tuachie maoni yako hapo chini kuna kwa comment section kwa kile ambacho umeweza kukisikia. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV.